Mungu akupe kiu ya kujua kutoa. Somo la jana lilikuwa kumwambia Mungu akupe kiu ya kujua kutoa. Na katika fundisho la jana tumeweza kufungua ndani ya Biblia ya Marko Mtakatifu kwa sura 12 verse ya 41 tukateremka hadi 42. Tukamkuta mama ambaye aliyekuwa mjane alishiriki ndani ya kanisa. Na vile vile Biblia ilieleza ya kwamba huyu mama mjane alikuwa maskini. Ndani ya kanisa na ndani ya umati kulikuweko watu wengi, matajiri kama vile maskini. Na kweli kila mtu alipita kutosha zaka ndani ya sanda au ndani ya matoleo. Lakini kitu ambacho kimeenda kuonekana kati ya wale matajiri ni jambo ambalo halikuweza kumpendeza Yesu. Neno linaeleza ya kwamba matajiri wakati ilifika hatua ya kwenda kutoa, wao kwa kusema pesa zitoke ndani ya mfuko walikuwa na masito, na huku masito yao yalikuwa ya kutizama ni kipi ambacho ninataka kukitoa. Lakini kwa kiu ya huyu mama ambaye alikuwa anajua kutoa, aseme akutizama, hakuwa na masito ya kutizama nitoe hiki niache hiki. Biblia inaeleza ya kwamba huyu mama aliweza kwenda kwenye sanda la matoezi akatoa senti zake mbili ambazo alizokuwa nazo mbele na nyuma. Na hizi senti zake mbili zilikuwa sarafu ambayo ililingana na shaba. Aseme baada ya Yesu kumuona yule mama namna alivyotoa pasipo mashaka, pasipo kunungunika, pasipo kuwaza, Yesu mara moja akawaambia wanafunzi wake, akahakikisha na kusema, kweli kweli nawaambia, huyu mama ametoa zaidi kuliko wote. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika fundisho hilo tumeleta mtazamo wa simulizi au mifano ambayo watu ambao kiu ya kujua kutoa ilikuwa ndani.